Naam, bado tungalipo kwenye masala yanayofungamana na usalama wa kitaifa, ni kwamba siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa makataa ya siku moja kwa wale wote waliohusika katika kumiliki silaha haramu katika eneo la Kapedo huko Turkana, hii leo baadhi ya waliokuwa na silaha hizo haramu, na arifiwa ni wanne kati yao, wameweza kusalimisha silaha hizo. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed ambaye amekita kambi katika eneo hilo atatupa taswira kamili ya jinsi shughuli hiyo ilivyofanyika hii leo. Hussein.
Naam, shukran sana mwenzangu Ahmed Darwish. Kwa kweli ulivyosema hapo awali ilikuwa ni silaha nne ambao zimeweza kuregeshwa, lakini hivi sasa tunavyoongea silaha ya tano pia bunduki ya aina ya G3 imeweza kufikishwa katika afisi za DC katika eneo hili. Shughuli nzima Darwish imeweza kupitia kwa usaidizi wa wasomi au maarufu wanaitwa professionals katika eneo hili kutoka jamii ya Pokot ambao wameweza kuongea na wale vijana ambao wamehusika katika shughuli nzima na kuweza kuregesha silaha hizo. Imekuwa ni shughuli refu kuanzia mida ya asubuhi leo, kutokana na arifa, kutokana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kuweza jana kuwa leo ndo siku ya mwisho ya wao kuregesha silaha hizo. Hapo awali walikuwa wanataka wiki mbili, lakini kufuatia agizo la rais leo basi silaha tano au bunduki aina ya G3 tano zimeweza kurudishwa leo. Ni bunduki ambazo pia risasi hazikuwepo, lakini wanasema vijana hawa katika kupitia arifa ya wasomi ambao tumekuwa nao hii leo risasi hizo. Naam, kwa kweli Darwish, ni shughuli ya ambapo maafisa au kikosi cha wanajeshi imeweza kufika katika eneo hili, ni eneo la Kapedo, eneo la State. Wameweza kufika hapa kuweza kudumisha usalama. Hapo awali kulikuwa na madai tofauti kwa vikosi vya wanajeshi katika eneo hili vimeweza kutupa mabomu tano katika milima ya Silale, eneo la State, lakini ni arifa ambao bado idara ya ulinzi bado haijaweza kudhibitisha. Lakini wakazi wameweza imeibua hisia tofauti miongoni mwa wakazi wa eneo hili wakisema upande mmoja wanasalimisha amri, upande wa pili serikali inaendelea na kudumisha amani. Lakini licha ya hayo yote tutarajia kuwa maafisa 23 ambao waliweza kuaga dunia, bunduki zao zitaweza kurudishwa na wananchi hao. Kwako Darwish.
Naam, shukran sana. Huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Hussein Mohamed akitupa tathmini ya jinsi shughuli ya leo ilivyokuwa kule katika eneo la Kapedo, Turkana, ambapo maafisa wa polisi wasiopungua 20 walipoteza maisha yao.